Huyu mbona hajahudhuria leo siku ya tano? Mbona huyu hayupo? Inakuwa rahisi kuanza kujiuliza na kuanza kutafuta nini uelekeo wa kuanzia kwamba tunafanya nini. Kwa hiyo ni vizuri wanaharakati wote wakatafuta uelekeo. Mimi ushauri wangu wa bure, wakatafuta uelekeo. Lakini nilikusikia wanasema kuna watu wako kimya, lakini pia kumetokea tatizo la kupigwa pigwa bani hapa. Tumekula bani za kutosha, umeona? Kwa hiyo wengine wanapotelea huko, yani yeye mwenyewe pia labda amebadilisha akaunti au anatutafuta, umeona? Anakuja kutafuta Jeje, anakuta kumbe mnaitwa Bruto, umeona? Vitu kama hivyo, na akaunti ziko bandi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inawezekana pia wapo au hapa na pale, ila ushauri wangu tu watu watafute uelekeo, watafute uelekeo, kwa maana kwamba uelekeo ukiwepo, wewe ni mtu wa kuchangia mada katika hizo rooms zenu, rahisi kujiuliza mbona huyu hayupo leo, leo siku ya tatu hatumuone akiongea, akipanga mikakati, itakuwepo rahisi. Ushauri wangu wa bure jamani.
Okay, na nafikiri mimi ndio niliulizia hiyo, na nashukuru sana umenipa jibu zuri sana kwamba watu wawe na unatakiwa ujulikane huko sehemu gani kusudi wale ambao uko nao inakuwa ni vyepesi sana ku notice endapo zinapita siku kadhaa haujatokea kwenye vikao na nini. Ya hiyo nimeipenda sana. Lakini kitu kingine ambacho mimi ningependa kuwakumbusha especially wanaume, oya mwanangu, kama mnafuatilia mwanangu Heche kila siku yuko gym. Heche kila siku yuko gym. Kwa hiyo hii inaonyesha mwanangu muda wowote hapa yani kinawaka. Kwa hiyo wanaume mwanangu, usikae kizembe. Umeamka asubuhi, hata kabla hujaenda kwenye harakati zako, piga push-up zako 100, 200 nini, kichula chula kidogo, dakika 5 nyingi, unakuwa fiti yani muda wowote yani kikitokea unakuwa na uwezo wa kufanya jambo lolote. Tusikae kae kizembe. Yani sasa hivi mwanangu, unaweza ukashangaa kweli watu hata wanakuibukia mtaani kwako, uwe na uwezo hata wa kuwatoka. Tusikae kizembe. Yani kikaa kizembe mwanangu, wakati mnaona hizi harakati tunazofanya ni za hatari, hizi zinakuwa sio kweli. Wanaume tupige pige mazoezi, hata ndani kwako, geto kwako unaweza kupiga hata mapushapu nini, ukanyosha nyosha viungo, unakuwa fiti muda wowote. Unaweza kukutokea wako mlango huu umeruka geti umetembea. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana, tusijisahau ndugu zangu. Hizi harakati tunazozifanya ni za hatari sana. Yaani kama kwa mfano mimi kuna mwamba ambaye tulikuwa naye ile October 29 of course tulifanikiwa nini, sisi tulisurvive japokuwa wenzetu wengi sana wali kama mnavyofahamu. Sasa alichokosea yule mwamba, mtandao ulivyorudishwa alianza kupost zile video ambazo tulikuwa kwenye harakati. Sasa miongoni mwa watu waliokuwa na namba yake alikuwa snitch, akawa akamchoma. Sasa kumchoma mwanangu, akawa wamemtokea mwanetu, yani wamemtokea yani kama vile jambazi, unajua wanavyokujaga, imekuja defender nzima, watu wana mabunduki na nini, kajaribu kutokea huku hamna, huku hamna, kwenye geti kataka kuruka kashindwa, wakawa wamemkamata mshikaji wangu. Kwa hiyo mshikaji mwenyewe kakaa kapigwa pigwa sana, anasema walimuuliza taja watu waliokuwa nao, taja namba zao nini, lakini mshikaji anasema hakutaja wala nini. Lakini mpaka sasa hivi kuna baadhi ya vitu ambavyo walimkamata navyo mpaka leo hajaigi kurudishiwa, yani mpaka hivi tunavyoongea, au sio? Na mshikaji yani naweza nikasema ame step down kwenye hizi harakati. Kwa hiyo hii ni kujaribu tu kukumbusha, yani inamaanisha kama mshikaji angekuwa fresh kulikuwa kuna possibility kubwa sana ya wale jamaa kuwatoka, kwa sababu alipata taarifa kwamba ndo wanakaribia. Manake kama angekuwa fiti alikuwa na uwezo wa kuwatoka na mpaka sasa hivi tungekuwa naye kwenye harakati, lakini kutokana na nini, ule uzembe uzembe akajikuta wamemkamata, ndo kama hivyo mpaka sasa hivi naona kwenye hizi harakati kama karudi nyuma. Kwa hiyo wanangu, jitahidini sana tusijisahau, yani sasa wanaume tusijisahau, pige mazoezi tukae fresh, yani hapa muda wowote siku yoyote tunarudi rodi tunasababisha na kama ambavyo tumekubaliana this time tukirudi rodi sio kinyonge, yani lazima tunarudi tukiwa full, ina maana mbwai mbwai, shololo sholote, yani inakuwa ni kama hivyo. Kwa hiyo sasa hatuwezi tukarudi yani jinsi tulivyoenda afu turudi tena tukashindwe, maana yake this time tukirudi tunaenda kushinda tu, yani hamna cha kusema kwamba sijui tutapoteza wala nini. Kwa hiyo cha msingi tupigeni matizi, wanaume tupige matizi, wanawake kazi zao zinaeleweka.
Lakini sisi wanaume ni watu wa kutumia nguvu na nini, japokuwa mipango zinakuwepo, lakini nguvu ni kitu cha msingi sana, unakuwa fiti kwa ajili ya mapambano. Unajua mapambano yale ile inakuwa ni kama vita. Sasa huwezi ukaingia kwenye vita afu umelegea legea, inakuwa sio kweli. Kwa hiyo wanaume, push up hizi usiache. Asubuhi ile kabla hujatoka kwenda kwenye harakati zako, piga push up zako 100, 200, piga kichula chula nini, ruka ruka vikamba kidogo, dakika 5 10, umepata mwili, umepata joto, piga maji, endelea na harakati zako. Unakuwa fiti muda wowote kikitokea, unakuwa fiti, mapambano yanaendelea, tunaenda kuchukua nchi, afu inakuwa ni shangwe nchi nzima.
Umemaliza? Che Guevara, umemaliza? Jamani, mi nimeomba gift huku chini, lakini PFD amemute tu. Haiwezekani na gift zote asipunguzie watu. Chengine nilikuwa nataka kuongea nini hadi nishasahau. Chengine nilikuwa nataka kuongea, yani mapolisi wa Tanzania asilimia watu, yani 100% wanaokamatwa vitu vyao havirudi, hawarudishi. Yani mapolisi wa Tanzania ni wezi. Yani watu wengi wanalalamika. Che Guevara, uja, okay, thank you. Yani watu wengi wanalalamika kwamba wakikamatwa vitu vyao havirudi. Ehe, kwa hiyo mapolisi wa Tanzania wauaji alafu wezi. Yani wanaziki, yani ile smartphone ile mfano mtu amekopa huko Kariakoo, sijui wanaenda wanazifanya nini. Haki ya Mungu. Ni wezi. Na hosti umeacha muda ule watu hapa wanapiga umbea, kulikuwa kuna followers karibia yanaenda 200. Ungeomba followers, umewacha wameondoka, sasa hivi tumebaki 59, sisi wote tushakufollow. Ehe, muda ule kuna umbea watu walijaa wengi sana hapa. Na chengine mimi jamani, hamna kitu sipendi kama mtu katembea huko kakuta live wanasemana au wanagombana, alafu anakuja kwenye live ambao watu wanapiga wanaongea vitu vya maana, anatuambia ambao yani mambo ya live hiyo nyingine. Yani sipendi, yani ningekuwa ndo live yangu mimi wote na wablock. Chengine maana hapa unataka kuanzisha mada au watu washuke hapa waende huko kwenye umbea. Sasa wewe unataka tu focus na vitu vya maana au twendeni kwenye umbea? Jamani ndugu zangu, ukikutana na umbea huko wewe sikiliza, baadaye kuna mtu unamweza mwambie inbox. Ehe, hapa tunaongea vitu vya maana, tusitoane kwenye focus jamani. Kwenye focus tusitoane kwenye focus. Jamani hamtaki ku request kupanda juu, host sijui kaenda wapi. Host umeshindwa hata kunipigia kinanda cha Maduro. Natania.
Oya, karibu daku.
Anakula daku.
Nyinyi mnaona kama host mchoyo. Host alikuwa anakula kimya kimya.
Mbona alisema?
Ila mimi
Miogo ya makopa unaiweza?
Jamani, mimi nina ombi kwa kina dada, sijui kama ombi langu mnalisikiliza. Huwa nalipendekeza kila siku. Kama inawezekana na nyinyi mnaweza mkaunda team, sijui niseme team, sijui niseme, wakati live inafunguliwa kunakuwa na wale watu wako, yani watu wa kupiga zoga, lakini zoga la siasa linahusiana na haki. Yani kuna lugha fulani kina dada mkiongeaga watu wanajaa kuweza kusikiliza, ili muweze kuwafikia watu wengine, audience nyingine ambayo inapenda kusikiliza hiyo nani, lakini katika version nyingine ambayo watu wanaweza wakasikiliza. Sasa katika nani yenu kama mkinani hivyo vitu, naomba kama kuna nani inaweza mkafanya kitu kama hicho, nafikiri pia inaweza ikasaidia vile vile. Hiyo ndio ilikuwa hoja yangu. Sijajua naweza mkaiwekaje, lakini sisi kizazi ambacho kipo ni kizazi ambacho kinapenda story, lakini unaweza ukageuza masimulizi ya haki au kufikisha ujumbe wako kwa njia ya story. Sijui kama naeleweka. Yaani ukageuza,
Yaani ulikuwa unamaanisha yaani kama vile umbea fulani, si ndio?
lakini katika upande wa kuweza kuelimisha.
Yaani unafanya umbea, lakini sio umbea, ni uelimishaji kwa kupitia lugha, sijajua lugha ambayo ile ya Kiswahili, lugha fulani hivi ya mtaa ambayo kina dada wengi wanaitumia, ikaweza kufikisha pia ujumbe.
Wanaongea upuuzi.
Let's say mnaweza mkafungua live labda kwa ajili ya kuichamba serikali.
Simu sina.
Sijui kama naeleweka, sijui kama naeleweka wazo langu.
Yeah, mimi nimekuelewa, lakini nilikuwa
Ehe,
Umeeleweka.
nasema hivi bro,
Okay, jaji mjibu.
nilikuwa nasema wewe mko hebu zima mic, maana unapo unaanza kuleta mambo ya nyilia hapa. Sijui uko na bamko hapo. Sikia nikwambie kakaangu, mimi nakuelewa. Iko hivi, sisi wanawake ambapo tunapigaga nondo hapa, si ndio? Tupige nondo, lakini idea yako nataka niseme hivi, tukienda tena tukapiga nondo itakuwa hivi, lakini labda ianzishe live ya wanawake ambao wana uwezo wa kuongea vile inavyotakiwa, ila tunadili labda na kina Baikola, tunalichambua Baikola, tunalichambua Lisamuya, tunalichambua kina Shilole, tunalichambua sijui akina nani, yani lakini kwenye ile aina fulani ambayo itawafanya watu wasikie, yani kama vile ule umbea wanaofanyaga wakina Lady Na kule, tubadilishe kwenye siasa, lakini tunawashambulia wanasiasa, lakini kwenye lengo la kuattack, umeona, kwa namna fulani hivi, yani iwe na kuwe na umbea wa siasa, sijui niseme hivyo. Kwa hiyo wanawake wawe na live ya hivyo, si ndio maana yake? Au
Yeah, kama unaelekea ambacho naona ni, lakini si hao wengine kunguni wadogo wadogo, kunguni wadogo wadogo, ehe, kunguni.
ule umbea hauwezi kunoga kama utakuwa serious. Yani kaza kusema we Samia msagaji sio nini na nini, umeua watu sio. Sasa pale tayari tumerudi huko, ila ukianza kusema yani hili mama lile limejaa laana sijui linasagana sijui linafanya jamani, nasikia bwana yake yule bwana wa Zimbabwe, jamani, nasikia bwana yake Mugabe atakuja kufa yule mzee hivi hivi, vitu kama hivyo, labda ndio kitu ambacho nakizungumza.
Sasa hizo kodi za nani? Za yule dada yetu yule mzee wa matusi, ndo mambo yake hayo. Lakini mimi ningependa hata kama mtaanzisha huyo Baikola aisee, msimuweke. Yaani kuna watu wengine yani hamtaki kuwapandisha. Yaani huyo Baikola anaingiaje kwenye midomo yetu? Hataki kuwepo kabisa. Yaani kama ni kumlipua huyo mama yenu huyo mpumbavu huyo. Huyo ndo akudili naye sasa, lakini hawa wengine hawa sijui kina Baikola, yani tuweke live kwa sababu ya Baikola inakuwa sio kweli. Yaani kama hiyo ambayo umesema sijui alikuwa alitoka na lile lipita lizungu sijui nini kule kule polini likampiga mashine. Huyo huyo mama ndo kumshambulia, huyo ndo tutapata watu wengi, lakini sio kuanza kujibishana na hawa kunguni wengine wadogo wadogo, watatupotezea muda wetu.
Akili za Watanzania hivi mnazijua?
Okay.
Yaani mtu atakuja atasikiliza vizuri, yani ataamini ni umbea. Hivi mnajua akili za Watanzania? Mimi mwenyewe nikiwepo. Ingawa umbea sipendi jamani, umbea dhambi. Nilikuwa nasemaje?
Lakini wako wasichana wanaweza kufanya.
Ngoja kidogo niongee. Mimi nilikuwa nasemaje? Sisi hivi tunavyoongea, yani ujumbe unawafikia kwa ajili gani? Kuna mtu mimi ame screenshot huko YouTube. Yani ame screenshot amekuta mtu ameposti YouTube huko, mimi naongea. Hapa watu wengi tunaongea, ameposti kwenye akaunti yake huko YouTube. Nikasema hey, kumbe tunavyoongea hivi watu wanachukua huku TikTok wanapeleka huko YouTube. Kuna wengine TikTok hawapo ila wanatusikiliza kupitia huko huko YouTube jamani. So lazima tuongee kama hivyo alivyosema. Watanzania wengi watabadili akili zao, watajua huu sasa hawa wamehamia kwenye umbea, wanamsema Samia na mademu zake Samuya sijui, kwa mimi ninavyoona. Ila jamani, hapo kwenye gym hapo tukazieni mpango, twendeni gym.
Yaani kwenye jimu hapo ndugu zanguni, msipachukulie kwa poa yani. Chukulie kwa poa nyewe wenyewe lile mbilinge la siku ile la Oktoba 29 mliliona. Ilikuwa sio mchezo. Kabla tu ya chochote ile kuandamana tu kwenyewe mizuka ilikuwa inapanda, watu wanakimbia. Yaani Mnaandamana kwa kukimbia huku mnaimba. Sasa ndugu yangu wewe kama unakuwa umechoka, manake unakimbia mita 100 tu watu washakuacha, ushachoka na vibe ndo limepanda. Kwa kimsingi kwenye swala la gym, yani tusilichukulie poa poa, yani lazima tuwe fit. Yani kwa sisi hapa huu mwaka ndo kwanza umeanza, na matarajio yetu sisi huu mwaka huyu mpumbavu asimalize. Sasa kama huu mwaka hataki kumaliza, tunamtoaje tukiwa goigoi? Yani lazima tuwe fit mentally, physically, spiritually, yani kila namna tuwe tuko vizuri kila sehemu. Unaona? Kwa hiyo kwenye swala la gym, yani ya sasa mi wanaume, yani mi nawakazania sana wanaume. Unajua bana, gym bana, mwanaume hutakiwi kuwa umelegea legea. Yani mwanaume ukishakuwa umelegea legea hapo tatizo ndo linakuanzia. Na sasa hawa madogo hawa hapo wa mjini Dar es Salaam, hayo ndo shida. Mwanaume inatakiwa kidogo uwe strong, yani uwe na uwezo hata mwenzio labda amejikwaa ameanguka hapo kwenye harakati zile za kuandamana, una uwezo wa kumbeba na kumpeleka sehemu salama. Sasa wewe tu unakuta wewe mwenyewe pumzi kisoda, mshiaji wangu, hapa na hapo ushachoka. Haya, huyo mwenzio ndo hivyo kashaanguka, labda akaumia, unamsaidiaje? Kwa changamoto. Kwa hiyo wanaume tujitahidini tuwe fiti. Yani huu mwaka yani umekaa vizuri sana kuchukua nchi. Muda wowote hapa kimekuja kunuka cha hatari, yani sisi tunalianzisha mambo yanaendelea yale yale. Sasa kama muda wowote kinawaka, inatakiwa tuwe tayari sasa. Yani ina maana uwe tayari kwamba muda wowote kikitokea unakuwa tayari kweli kusababisha. Na mimi mwaka, yani huu mwaka huu kusema kweli, inatakiwa iwe mvua iwe jua, lazima tena kiwake kama kile cha tarehe 29, na kinatakiwa kiwe zaidi, kwa sababu hatutaingia kinyonge. Tuna backup sasa hivi ya kutosha sana, yani tuna backup ya kutosha sisi wenyewe tu tuko vizuri, kwa sababu tushajua ni sehemu gani tulikosea, sehemu gani tulifanya vizuri. Kwa hiyo tunajua ni kitu gani tunatakiwa kufanya kwa ajili ya kuboresha pale tulipokosea, ili kusudi tuende tukafanikiwe zaidi. Kwa hiyo hatuwezi tukakubali, maanake tukisema kwamba tuendelee tu kutulia, hakuna mtu atakayekuja kutusaidia kuchukua hii nchi, washikaji zangu. Yaani na maana sisi kama tutapoa, manake ndo imeisha hivyo. Na hawa wanapigana kila wanachoweza kuhakikisha sisi tunapoa, wanahakikisha yani kuhakikisha wanatuzima, sauti zetu zinanyamaza, ili kusudi waendelee kufanya ambayo wanayafanya. Kwa hiyo sasa sisi hatutaki kukubaliana na kitu kama hicho. Yaani wenyewe wafanye jitihada zao wanazozifanya kuturudisha nyuma, na sisi tunafanya jitihada ambazo tunazifanya kuhakikisha tunasogea mbele. Sasa mojawapo ya jitihada hizo ni kuwa vizuri, yani kimwili, physically, yani tuwe vizuri, yani ikitokea hapo kuna watu walikuwa wameshasema wanaanza kufanya mchakato wa kutafuta zile namna gani. Sijui kama ni sahihi kuanza kuziongelea hapa, maana hapa ni sebleni, ni nje kabisa. Watu washasema wanaanza kuzitafuta zile. Sasa tuwezi tukajua, inawezekana zishapatikana. Sasa zishapatikana, kama wewe goigo ukipewa ile unaweza ukasukuma kabisa moto ukatoka, inakuwa sio kweli. Kwa hiyo lazima uwe fit yani. Hata ikitokea kweli zimekuja zile, ukikabidhiwa moja unasukuma na moto unatoka na mambo yanaendelea vizuri. Sio? Kwa hiyo hicho ni kitu cha msingi ndugu zangu. Pige tizi tuwe vizuri. Kija kutokea la kutokea, unakuwa na uwezo wa kukabiliana nalo. Shinda, yani bila kuwa vizuri hatuwezi tukashinda, lazima tuwe vizuri. Tushakubaliana kiakili, tushakubaliana. Kama mnavyojua ongeaga kila siku, hizi ni harakati ambazo ni tumeweka roho zetu mkononi. Yaani ikitokea hawa jamaa wamekuweka kwenye mikono yao, mnaona kila siku hawa watu ambao wanaingia kwenye mikono yao kinachotokea, au sio? Kwa hiyo yani lazima tujipange kweli kweli. Ikitokea hata kama wamefika, yani isiwe kizembe. Yani haitakiwi yani ile kizembe, yani kizembe yani haitakiwi. Yani inatakiwa inasikia bana walikuja, wamekuja watano, wamemkamata lakini kashusha wawili. Inatakiwa iwe hivyo, haitakiwi kuwa kinyonge sasa hivi. Yani inakuwa yani unyonge kama huo unatakiwa uishi. Kwa hiyo sasa kama unakuwa ni muoga muoga, unakuwa goigoi, unafikiri wakishafika hapo si ndio kama hivyo, unaanza kujikojolea kojolea tu, anachukua kama kikuku tu kibroiler. Sasa haitutakiwi kuwa hivyo. Yaani inatakiwa kila mtu ahakikishe yuko vizuri. Yaani hata huyo ambaye yeye mwenyewe anakuja na kofia, anajua kabisa hapa mimi muda wowote na mimi mwenyewe naweza nikageuziwa kibao, inakuwa iko fresh. Kwa hiyo wanangu, swala la gym ni serious, tuendelee kuhamasishana, tusikae kizembe, Tukae vizuri kwa ajili ya mapambano, muda na saa yoyote mambo yanaweza yakaitika, tuwe tayari kwa lolote kwa wakati wowote. Mwingine anaweza kaendelea.
Sijui nani anataka kuendelea hapo.
Kuna
Ah, siasa maisha, okay.
amna shemeji nani, kuna uwezekano pia tukapandisha Facebook, sio? Facebook inawezekana pia.
Yani tu tuna connect live.
Yani live kama hizi pia zikawa zinaendelea Facebook,
Yeah, mi nafikiri inawezekana.
kwa sababu Facebook kule kumeoza sana, pia kunahitajika mshamsha ya hali ya juu sana.
Alafu Facebook ndo kuna watu kuliko sehemu yoyote kwenye social media.
Wengi piga Facebook kule, labda live kama hizi zikawa zinaendelea Facebook, Instagram, hata pia X.
Na wako
Lazima pia sisi watu wa TikTok ambao kunawezekana tuweza kuwa na space yetu vile vile upande wa X, yani tu inakuwa ni space ambayo watu wanaweza kuwa wanakuja wanazungumza, yani kama tunavyozungumza huku vile vile pia X pia ina, sijajua nyinyi kwa
Jamani, naomba kuuliza hapo kwenye X. Mimi nishaenda huko yani hadi narudi bila bila kila siku. Kule hivi unaweza kuongea, mi najuaga una comment tu na kuondoka. Mnaweza mkapanda mkaongea kama hivi ya?
mnaongea kwenye space.
yeah, X inawezekana, space inawezekana. Shida tu ni kwamba lazima tuwe na followers wengi nini. Mi X kule niko naweza nikafungua space. Sasa sijajua kwa upande wa Facebook na upande wa Instagram.
Lola umetuma nini sijaona.
Facebook pia tukinani, kama unavyosema, kuna ina watumiaji wengi sana, pia tuki reach out kwa hiyo kundi itasaidia kwa namna moja ama nyingine vile vile kuweza kuhakikisha ujumbe unafika mbali zaidi. Sasa sijajua kama Facebook pia unaweza ukapanda kama audio, unaweza ukapanda, sijawahi kujaribu, na fanya utafiti pia nitajaribu kuangalia kama kitu kinawezekana.
Kwa nini kule nanilii TikTok kule, eti TikTok sorry. Wapi huko wanaita nini Twitter, Twitter X. Nilikuwa nasema hivi, kwa nini usinge nanilii usingekuwa ungeweza kusimamia? Unajua ni nini? Shida inakuja hivi, we hivyo vitu vyako vinanipigia kelele. Shida inakuja hivi kwamba unakuta mwingine tukishaongea hapa, nani sasa atasimama? Unaona, wakati mwingine unakuwa kwenye majukumu, tunakuwa kwenye majukumu mengi. Kwa mfano kama unatakiwa wewe usimamie swala la Twitter, ukija huku unatoa elimu, sababu mwingine akifika hata kwenye kufungua haelewi, akiangalia pale haelewi, yani yanakuwa marongorongo. Lakini akatokea mtu akawaelekeza watu kwa uzuri, namna gani una download hiyo Twitter X, ehe, namna gani unaanza kufollow pages, namna gani utaona space, namna gani utapandishwa. Kwa hiyo tunagawana majukumu, ambaye anakuwa anaijua vizuri Twitter, akipanda anatoa elimu na watu wanatakiwa waende, wanaenda, watakuja, kwa sababu watu wengine Twitter inawashinda hadi kutumia na mazoea. Kila akiangalia anajionea mauzauza, kila akiingia, hata namna ya kuangalia space gani iko on, kwa sababu lazima umfollow mtu, akipandisha space juu pale kwenye notification inaonekana kuna space fulani iko on, unaingia bado unatakiwa uombe either upandishwe juu kana nile unasikiliza na kwa upande wa listener. Sasa hapo kuna watu ambao hawajui kuitumia hiyo Twitter X kabisa, kila wakiingia anajionea mazonge mazonge. Lakini akatokea mtu basi akasema ngoja mimi nisimamie hili swala la Twitter, ili tunakutafuta, tunakucheki, ukija unatoa elimu, watu wanaelekea. Lakini sasa kaka, ukiongea hapa ukaishia hapa, ndio yameisha. Nani wa kumshika paka kengele? Nani? Na ukiangalia hapa ndio hivyo, watu wako busy na nini, wengine wako hivi hivi hivi. Mimi napenda kwa mfano akatokea hapa mdau wa Facebook naye ambaye anaijua vizuri, akatuelekeza namna gani tutafanya Facebook na tutapanda na nini. Wajitokeze, tunaenda tuna follow na kutoa elimu. Kila akipanda live anatoa elimu ya kwenda Facebook, kila akipanda live anatoa elimu angalau kwa mwezi mmoja, unaona. Au huko Twitter tutaenda, watu wanachotaka elimu wanatamani kwenda Twitter. Twitter kuna faida kubwa sana. Twitter ni sehemu ambayo viongozi wa taasisi zote mbalimbali hapa duniani wenye peji ambazo wewe ukimtext direct yeye ndo ana respond, anaona, yani pale unawasiliana yeye, tofauti na Instagram na Facebook na sehemu zingine kama hapa TikTok. Na TikTok wengine hata hawapo, ila Twitter wako viongozi wengi. Ukituma ujumbe wako kweli, mkasema leo tunaenda tukamvamie Trump kwenye comment section, ataziona.
Umeona? Twendeni tukamvamia sijui fulani, ataziona kwa sababu viongozi wengi wanajua huko Twitter ndio sehemu zao za zamani tulikuwa tunasema za wazee. Umeona? Kwa watu wanakosa elimu, wanatamani hiyo Twitter. Umeona? Ila elimu ya Twitter ndo kasheshe. Kuna wengine wanashindwa sijui kwenye kudownload, kuna sehemu ya age. Wakikosea kwenye wanashindwa hadi namna ya kuingia Twitter. Kwa hiyo kaka siasa, nilikuwa naomba if possible toa elimu, tufungulie hiyo space, tutakuja, ila utoe elimu, uchukue muda wako mwingi ufanye hivyo.
Nafikiri kitu cha kwanza ambacho watu watatakiwa kufanya au kila mmoja anatakiwa kufanya, tayari kuna space kule ambazo zinakuwa zinaendelea. Kwa mfano space ya Maria huwa inaendelea na space zingine ambazo watu wao wanazifanya. Sasa kwa sababu sisi hatujaweza kufungua au mimi sijaweza kufungua, mimi huwa nashiriki, nimeshiriki muda mwingi sana, wanashiriki kule mara nyingi sana. Sasa kitu cha kwanza ambacho mtu anatakiwa afanye, au wewe kama uko Twitter au mwenzako kama yuko Twitter, kama haupo X, wanaita exercise, lazima uingie kwenye Play Store yako. Yani step ya kwanza lazima uidownload. Hiyo ndo step ya kwanza. Ipakue kama unavyopakua WhatsApp, kama unavyopakua utaingia kwenye Play Store, kama unatumia Android, kama unatumia hiyo nini App Store. Ukiingia tukiandika X au Twitter itakuletea tu, automatic tu italeta X pale. Utapakua kama unavyopakua nini, unavyopakua application zingine, unaona labda sijui Google nini nini nini, zitakuja hapo. Ukishaipakua ya kwanza, ujisajili we mwenyewe. Sasa ujifanyie ujisajili, kwa sababu hapo itakupa tu maelekezo rahisi ya kuweza wewe mwenyewe kujisajili. Either unataka utumie majina yako halisi, either unataka utumie majina yako ambayo sio halisi. Sasa hiyo inabaki kwako wewe mwenyewe. Ukishakuwa nayo sasa, anza kufollow wale watu ambao wana ushawishi kule Twitter, ambao wanatoa hoja, ambao wanafungua space. Kwa mfano mtu kama Mario anafungua space, watu wengi wanamfollow, si watu wanamfollow ila tuna join. Tukisha join hiyo ikiwa step ya kwanza. Step ya pili itakayokuja sasa next tutasema okay, wangapi wako Twitter? Labda mimi niko Twitter. Kwa mfano labda wewe Brutal Girl, wewe uko Twitter, sijui nani mwingine yuko Twitter. Mimi nitakwambia okay, mimi Twitter ukisearch Siasa ni Maisha utanipata Siasa ni Maisha, nitakufollow, utanifollow back. So from there tutakuwa tunaendelea kushawishi watu wengine, tunaingia kwenye space hizi, tunajifunza kuchangia kunini hivi na hivi, alafu mwisho wa siku tukiwa wengi itakuwa ni rahisi sasa tunaweza tukafungua. Mimi na uwezo wa kufungua space, hata saizi naweza nikafungua space, lakini sasa nitafungua space, nitamuinvite nani? Unaona? Kwa hiyo tukishakuwa wengi kwamba watu huko ambao at least unafahamu handle yangu, mimi nafahamu handle yako, tunajua tunakuwa X, inakuwa ni rahisi kuweza kuwashawishi watu wengine. Wakati huo wengine tunaelekeza namna kufanyaje kisha nani. Ukishafungua tu ukaregister hizo nani, ukasajili hizo nani zako vizuri, ukaweka, yani inakuwa tu nakupa maelekezo, unaenda unaweka tarehe yako kuzaliwa ni nini na nini na vitu. Ukishakamilisha vitu kama hivyo, sasa unaenda sasa kama unavyo, yani hivi vitu uzuri ni kwamba havina utofauti ya kama unavyo download TikTok ndivyo utakavyo download Twitter, kama unavyo download WhatsApp ndivyo utakavyo download. Ni kitu tu ambacho kinakupa maelekezo namna gani ya kuweza kufanyeje, ya kuweza kuwafollow watu wale ambao, kutafuta handle za wale watu wanatumia handle gani katika hiyo mitandao ya X. Kwa hiyo nafikiri ni kweli mimi nitalifanyia kazi tunapopata nafasi siku nyingine, labda muda kama huu,